Kwa namna ambavyo ametuweka karibu sana na yeye wilayani. Mara kadhaa nimekuwa nikisema rais huyu amewahi kuweka historia ya kuwa ni rais aliyewahi kutembelea wilaya hii mara 4 katika kipindi kisichozidi miezi 12. Hii inaonyesha ana mapenzi makubwa sana na wilaya yetu. Tumpigie makofi sana Daktari Samia. Sisi wana Namtumbo tulikuhitaji sana, na tulipokupa imani kwa kukupa kura tarehe 29 mwezi wa 10, bado Mheshimiwa Rais alitupa heshima kubwa sana pale alipokuteua wewe miongoni mwa wasaidizi wake 27 kama waziri wa Katiba na Sheria. Asante sana Mheshimiwa Rais. Na leo tunaona kwa kipindi kifupi. Jana Mheshimiwa Waziri, nilikuwa na waza kichwani na nitawashawishi wenzangu, itakapo kwa mwendo huu ambao wewe unaenda, itakapofika siku 300 tutatengeneza siku 300 za Juma Zuberi Homera kuonyesha na kukutia moyo juu ya haya unayofanya kwenye wilaya ya Namtumbo. Namtumbo hoi! Leo wilaya yetu imekuwa ni sehemu salama sana, si tu kwa watu kuishi, lakini hata kwa watumishi kuja kufanya kazi. Hii yote ni juhudi zako za kuandaa mazingira mazuri za watumishi mbalimbali walioko kwenye wilaya yetu, kuandalia mazingira rafiki ya kufanyia kazi. Hongera sana Mheshimiwa Mbunge. Wote tunafahamu wale watumishi ambao walikuja kwenye wilaya hii mapema, wewe uliwaandalia matandiko. Asante sana. Leo tumeshuhudia hapa magari mawili ya TANESCO, ni juhudi zako. Lakini si hivyo tu, hata katika sekta zingine, katika kipindi kifupi tumekwenda kugawa magari ya afya na vitu vingi kama hivyo. Hongera sana. Ni mwezi uliopita tumepata maafa pale kata ya Kitanda iliyotokana na mvua kubwa zilizonyesha kule. Kabla hata serikali haijafanya tathmini kupitia kitengo chake cha maafa, wewe umekwenda Kitanda kwenda kuwafariji wananchi wale kwa kutumia fedha yako kuwapa mahitaji mbalimbali. Asante sana Mheshimiwa mbunge wetu. Mwisho ni waombe, na hasa kwa watumishi, kianzia na TANESCO na wengine. Mheshimiwa Waziri haya yote anayafanya, kusudio lake ni kuboresha huduma kwa wananchi wa wilaya ya Namtumbo. Muungeni mkono kwa kuwa waadilifu, kwa kuwa wachapakazi, kufanya kazi kwa weledi, ili yale ambayo Mheshimiwa Waziri na serikali imeyakusudia kwa wananchi yaende yakatimie. Mheshimiwa Waziri, mkutano huu sio wangu, mkutano huu ni wa kwako.
Mkuu wa wilaya amenielekeza nikwambie kwamba kwanza anakupongeza na kukushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya anasema kwa vitu unavyovifanya ni kama sio miezi 6 ya ubunge wako. Swali ambalo alikuwa anajiuliza ni kwamba kwa miezi 6 hii umefanya hivi, je, baada ya miaka 5 itakuwaje? Hii Namtumbo haiwezi kuwa ni huku kweli? Kwa hiyo ameniambia pia nikuhakikishie kwamba ofisi yake itahakikisha kwa hali na mali inasimamia miradi yote ambayo inaileta, itasimamia vitu vyote anavyovileta ikiwemo hayo magari, ili aweze kuwahudumia wananchi kwa ajili ya ustawi wao. Baada ya kuzungumza haya, Mheshimiwa, wewe ni mtu wa vitendo, sio wa maneno. Basi nikukaribishe kuzungumza na watu wa TANESCO. Karibu sana mheshimiwa.